Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha rafiki yangu tena siku nyingine kwenye mfululizo wa siku 10 za maombi, na leo ni siku ya tano. Somo linasema jina lako litukuzwe, jina lako litukuzwe. Fungu elekezi linatoka katika kitabu kile cha Mathayo 5 fungu lile la 16, nalo linasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Rafiki zangu, katika somo la leo, somo ambalo lina kichwa cha somo kinachosema jina lako na litukuzwe, ngoja niwakumbushe jambo moja ya kwamba sisi wanadamu ni barua ya wazi, na barua hii ya wazi inasomwa na kila mtu ambaye anakuona katika mionekano wako, katika maneno yako, katika matendo yako yanapaswa kumtukuza Mungu wa mbinguni. Na kwa namna hiyo sisi ni barua ya wazi inayotembea. Lakini ngoja nikukumbushe jambo moja. Paulo anasema sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ile ya 3 fungu lile la 2, na katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 fungu la 9 anaandika, kwa sababu tumekuwa tamasha kwa dunia, watu hawamuoni Mungu, wanatuona sisi. Mwenendo wetu wa kila siku unaweza kuwa wa kumtukuza Mungu na kumuheshimu, au unaweza kuzalilisha jina lake na kuliwakilisha vibaya ya kanisa na kuleta athari mbaya kwa kazi yake. Kwa hiyo rafiki zangu, kama sisi ni barua, barua hizo zinapaswa kusomwa mbele za watu wengine. Tabia zetu na mienendo yetu inapaswa kuakisi tabia ya Yesu Kristo. Lakini ngoja nikuambie rafiki yangu, katika siku hii ya leo, Mungu wa mbinguni anatamani tujifunze jambo moja, jambo ambalo linaweza likawa faida katika maisha yetu. Yesu aliahidi kujibu maombi yetu ikiwa tunaomba katika jina lake, chini ya mapenzi yake, na kwa ajili ya kitu ambacho kitamletea Mungu utukufu na heshima. Hatuwezi tu kuomba alafu Mungu akajibu maombi yetu alafu tusirudishe sifa na utukufu kwa Mungu. Tukiacha kufanya hivyo, maana yake tutajiinua sisi wenyewe na kujitukuza sisi wenyewe badala ya kumtukuza Mungu wa mbinguni. Na ndio maana sala ya Bwana anasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe. Katika maisha yetu tunapaswa kumtukuza Mungu kila wakati, maana fadhili zake ni za milele. Yeye ni mwema na mwaminifu katika maisha yetu. Anatupatia kila kilicho chema katika maisha yetu. Na rafiki yangu, Mungu wa mbinguni tamanio lake arudishiwe sifa na utukufu, asirudishiwe mtu mwingine wa aina yoyote. Ngoja nikwambie rafiki yangu, maombi yetu ya dhati yanapaswa kuwa: Baba yangu mpendwa wa mbinguni, ninaomba uniwezeshe kusema na kutenda kwa namna ambavyo itakuwakilisha wewe kikamilifu kwa wengine. Lakini ngoja nikukumbushe rafiki yangu jambo moja. Katika siku hizi 10 za maombi na katika siku hii ya 5, tunapolalamika tunatoa ujumbe mbaya kumuhusu Mungu wetu. Kwa namna hiyo tunasema kwamba Mungu si mwema, halali wala si mwaminifu kwa ahadi zake. Furahini siku zote. Timotheo wa kwanza 5 fungu lile la 16. Rafiki yangu, omba, nena na utende kwa namna ambayo itamletea heshima Mungu. Unawezaje kuamsha imani unapokuwa na mashaka? Unawezaje kuwataka watu wengine wamtukuze Mungu wakati wewe ni mwenye manunguniko? Rafiki yangu, usiwe na manunguniko. Endelea kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu wa mbinguni. Na kwa namna hiyo utaruhusu jina la Bwana litukuzwe. Utaruhusu jina la Bwana liheshimiwe. Utaruhusu jina la Bwana lipewe sifa milele. Sifa, shukurani ni za Mungu peke yake. Unapoelewa hilo, Tambua ya kwamba tunapaswa kurudisha sifa na shukurani kwa Mungu wa mbinguni katika magumu tunayoyapitia, lakini katika mema tunayoyapitia. Wakati wote tujue ya kwamba sisi ni barua zinazotembea. Mungu akubariki rafiki yangu unapoendelea kufuatilia maombi haya ya siku 10, na Mungu awe baraka katika maisha yako. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba mwema, rafiki yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya somo letu la leo. Sifa na shukurani tunapaswa kukurudishia wewe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya rafiki yangu anayesikiliza ujumbe huu. Asante kwa sababu utakuwa umemfundisha ya kwamba tunapaswa kurudisha sifa hizo na shukurani kwako. Neema yako yatosha. Endelea kuwa mbaraka katika maisha yetu katika siku 10 hizi za maombi. Utujibu sawasawa na upendavyo kwa wakati sahihi. Wakati wako Mungu ni sahihi. Asante kwa kusikia maombi yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina. Amina. Amina.
Nikiwa na Yesu ni